Haji, unadhani hatumtendei haki Feisal Salum kwa kiasi gani kama Watanzania na kiwango ambacho anakionyesha akiwa na Azam FC pamoja na national team?
Kiufupi hatumtendei haki tu, sio kama Tanzania.
Mm.
Yaani ngoja nikwambie, kama ligi inaisha sasa, bahati mbaya na mechi 10 zile ndio mchezaji bora wa ligi kuu. No matter what. So far. Yaani ndio mchezaji bora. Feisal ni vile tunachukuliana poa na hatupendi kuheshimiana. Hawamuwezi wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania hapa, hawamuwezi. Mimi tatizo langu liko kwenye Feisal hana ndoto nyingine. Binafsi mimi, yani labda niwaambie, nilifanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha Feisal anatoka nje ya nchi. Sana sana. Yani ile nikaambia wewe jinsi unavyocheza, statistics zako, performance yako, hebu kajaribu sehemu nyingine ambayo utapata mafanikio. Lakini Feisal zamani huko aliwahi kunijibu mimi, bwana, sio tu nje ya Tanzania, nje ya Dar es Salaam mwenyewe sichezi. Huko nyuma ananiambia sio tu nje ya Tanzania. Yaani mimi Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga sendi, sendi Mwanza, sendi Singida, sendi kokote. Lakini baadaye akawa kama ameanza akili imekomaa. Mwaka huu nazo zile message. Kuna club kutoka watu kama hawakuamini hivyo, waliona kama anafanya uongo. Lakini dau lake wakati utakapokuwa unaendelea nitakuwa nishakupatia hapa na kukuonyesha message. Lilikuwa ni kufuru. Hajawahi kupewa mchezaji yoyote. Club moja ya Libya iliweka hela, hajawahi kupewa mchezaji yoyote. Pale nikaiona seriousness ya Azam. Walikuwa wanacheza mechi ya marudiano na Wydad. Wanasema tukimruhusu sasa hivi sisi bado ni matumaini ya kwenda Confederation. Nililobi yani, unajua ile kulobi kwamba Feisal ananiambia sikiliza, wewe waambia watu wakubaliane na Azam. Azam akiwa tayari mimi nakwenda, nishakubali. Nilimshawishi nikamwambia Feisal, mpira una time yake ni ndogo sana.
Mm.
Wewe ushavuka sasa 25, unakaribia 26. Hebu nenda katafute nafasi nyingine. Kipaji chako unakidumaza. Hoja ya Edo hapa angeimbwa angekuwa Yanga na Simba, it's true. Feisal kwa performance ile, yani angekuwa anacheza hizi timu kubwa hizi Giants za Kariakoo, sasa hivi angekuwa zaidi ya mfalme. Na hata alipokuwa Young Africans, Feisal alishajenga ufalme wake, alishakuwa na empire.
Yeah, imeumiza sana, imeumiza sana watu wa Yanga Feisal
Mm.
Yaani mimi Edo sijawahi kukata tiketi ya ndege kutoka Dar es Salaam kumfuata mchezaji sehemu.
kuondoka.
Nimekwenda Dubai. Dubai mpaka nilikumake yule alikuwa kipenzi cha roho yangu. Watu wanasema nampenda Chama, lakini kuna wakati Feisal alikuwa amenzidi. Nikaenda mpaka Dubai. Nikazungumza naye, nikamuelewesha faida ya kuendelea kucheza Young Africans, jina lako. Na Yanga kuna wakati nazungumzwa kama pesa ni pesa. Ile mapenzi ya Yanga kwa Feisal walishafika dau lile lile alofika Yanga nani Azam.
Yeah.
Ndio walishafika. Tumewashawishi ghali wanasikiliza bwana. Huyu kwa umuhimu wake. Kwanza local player. Utapata wapi local player wa kiwango cha Feisal?
Mm.
Hakuna, ligi nzima hii. Nenda Simba, nenda Yanga, hakuna hata anayemsogelea, sio anayemfikia. Local player hakuna hata anayemsogelea Feisal Salum Tatu. Lakini tunamchukulia poa, Mzanzibari batata za urojo, tukampiga piga na maneno kidogo, lakini best player, best player.
Mm.
Kuna kipindi kulikuwa kuna tetesi Haji, Feisal akihusishwa na Simba. Kwa namna ambavyo unatazama Simba inacheza, ushiriki wake kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika Confederation, unadhani bado iko room ya, naongea na wewe,
Ehe.
Anakusikiliza.
Ehe.
Nakusikiliza.
unadhani iko room ya Feisal kujiunga na mnyama Simba?
Mimi sitarajii hiyo room kama wata. Unajua Azam
Yaani hutarajii kama
kama Feisal kwenye mpira inawezekana. Kwa sababu mwisho wa siku naye atahitaji ufalme fulani hivi, abaki katika kumbukumbu za watu. John Bocco, labda nikupe mfano hai. John Bocco na kile kizazi kilichotoka Azam kuja Simba.
ndio.
Sio kwamba Azam mwisho mwisho kweli pale kulikuwa kama na kavurugu vurugu hivi, kwa sababu na mimi nilihusika husika kwenye usajili wao, lakini Simba baadaye walitumia nguvu sana.
Lakini katika ushawishi wetu tukawa tunaambia nyinyi hapa mtakuwa wafalme. Erasto hapo utakuwa unaimbwa. Erasto Nyoni Boko mtakuwa unaimbwa. Na tukawa yani Aishi
Aishi
Na Kapombe.
na Shomari, yani na kweli.
Shomari.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida Feisal labda itafika muda atatamani sasa kuimbwa, lakini anacholipwa ni kingi
Na hapo hapo Haji unaposema kiukweli Oscar, katika matajiri wetu hawa hizi timu hizi za Kariakoo hakuna ambaye anaweza kushindana na familia ya Bakhresa. Yaani itakapofika kama swala ni dau, Feisal pale atazeekea. Kama itafika swala la Feisal kuamua kwamba bwana nataka nirudi Kariakoo, hiyo atamruhusu, lakini sio kwa maana ya kwamba kupimana muscles.
Wameshindwana kifedha.
Unajua kuna kijana mmoja anaitwa Ali Kamwe aliye kuniambia, unajua Blazedo, mimi najuta. Ali aliye kuniambia, mdomo wangu uliniponza kuambia wale watamchukua Feisal, wana hela ya ukwaji tu wale. Familia ikakaa. Anasemaje huyu kijana huyu? Hiyo Kamwe alinieleza mwenyewe, ananiambia katika kitu najuta kujaribu kuifanya kuidogosha familia ya Bakhresa kusema kwamba hamna wa kumchukua Feisal pale, wale wana hela ya ukwaji. Familia ilivyokaa, majuto ni mjukuu.
Wakawaonyesha sasa
Na hata dau anataja Haji la Libya. Haji anaweza akasema okay, dola milioni 1.
moja.
Dola tuseme dola milioni 2. Haya fanya 3. Haya kwa Bakhresa ni nini? Yani kifamilia.
Yani wewe unaweza ukaisoma bila yani kutaja majina. Dola milioni ngapi?
Asalamu alaykum brother Haji, offer ni dola milioni 4. Haya okay sawa.
Dola milioni 4. Hasa wamesema kaeni nazo wenyewe.
Okay, so
Wewe unaweza wewe?
Feisal amepata ofa ya dola milioni 4.
what? So what?
Hiyo hapo nakwambia huyo wakala.
So what? Yani so what? Kwa familia ya Bakhresa so what?
Yaani hiyo kwa
Dola kwa sisi tunaotoka Kaliua, dola milioni 4 ni shilingi ngapi?
bilioni 10 kama na ushehe hivi.
Tufanye bilioni 10.
Kwa hiyo amewahi kukataa
10B plus.
Si Azam kwao ni jambo dogo shehe.
bilioni 10.
Yani hii sio hela ya kwake yeye mwenyewe Azam.
Ngoja nikwambie. Sio yani anapewa yeye. Si wanamnunua?
Klabu inamnunua
Ndio dola milioni 4. Mshahara laki kwa 10 ndio.
ambao ni bilioni 10 za Tanzania.
Sasa Sheikh Said Salim Bakhresa kwake dola milioni 4. Unajua hiyo issue uliyosema wewe? Mimi nilipata woga. Kwa sababu gani nilipata woga?
Bilioni 10.4.
Wale walisema kuna mwamba katika familia yao wapendi maskini kutajwa tajwa. Lakini acha niruhusu leo nikutaje, anaitwa Omar. Bwana mmoja wa Kiarabu. Alivyosikia ile kauli akasema, anasema, aliuliza. Anasema yule kuna ofa alipandiwa Feisal wakati naongea naye sasa ndo namwambia bwana, unajua Yanga tumefanya hiki, tumefanya hiki, tutafanya hiki, wewe ndio kucheza Champions League. Akapigiwa simu pale pale, akamwambia brother, hapo hapo subiri. Akapokea afa akamwambia, unajua kanambia nini? Wamefika mara mbili ya kile ulichoniahidi. Baada ya kauli zetu sisi wenyewe, best player kwenye ligi ya Tanzania, achana na dandana nyingine so far, whether you like or you not. Mimi napendaga vitu kama hivyo, yani kwamba watu wanapinga, wanakosoa, mimi ndo napenda. Sasa ni Feisal Salum mtoto, utake ndio hivyo, usipotaka ndio hivyo. So far best player, achana na mambo ya timu za Simba na Yanga, tunazungumzia facts kwa statistics, sio kwa uwezo. Feisal ana uwezo wa kuzima akawachukua watu, ana uwezo wa kupiga moja moja, ana uwezo wa kumark, ana uwezo wa kupiga mashuti, Feisal we ni dunia nyingine. Basi tu ndio kwa sababu wachezi Simba Yanga. Yule angekuwa anacheza Simba Yanga, we. Hey, kuko na nyimbo zaidi ya 70. Mwanangu Feisal Salum Abdallah, we kiboko yao basi tu.
Kwa hapo mwisho umetuma message au?
Aenda maki kijana wangu ule.